Subscribe Mwananchi Digital.
Mechi ambayo ilikuwa ngumu, nafikiri tulianza vizuri mpaka dakika ya tatu ya nne tulipata chance ya wazi tukakosa. Basi tokea dakika ya 6 7 wakapanda ile dakika 20 zote, na watu walitengeneza chance nyingi ambayo walizikosa, ikawa kama mechi nafikiri ilikuwa nzuri. Kama nilikuwa nilizungumza mwanzo, kama mechi itakuwa ni open game kwa kila mtu anataka matokeo. Kwa hiyo nilikuwa najua muda jinsi unapokwenda ile pressure inakuwa zaidi sana, ndio naambia wachezaji tujitahidi tu tumalize kwanza hata bila kufungwa, na kipindi cha pili lazima watarudi na tension, pressure itakuwa nyingi kwa wenyewe, juu inabidi wapate matokeo, hasa tukiwa wanamaliza mechi mbili hawayapati. Basi na ndio hiyo nafikiri mechi uliona, ndio hiyo tukapata hizo goli mbili, lakini mwisho wa siku wakarudisha moja, ilikuwa counter, na hiyo ni kawaida, ni cross, ni kona tulipiga vibaya, basi tukazuilia njiani, ikawa kama mpira unakwenda hivyo. Basi ya pili tena ndio hiyo tension ilikuwa nyingi, mpira nafikiri muda wenyewe ulikuwa kuisha hapo, kitazama hata kwenye mechi nafikiri ni nani ndio offside, ndio offside ya wazi, lakini ndio hivyo, inabidi kukubali matokeo. Ndio hayo mechi kaishia hapo 2-2. Kwangu naona kama ilikuwa ni mechi nzuri ambayo timu zote zilijipana kwa kujifungua, kwa kutaka magoli, na ndio maana goli 4 mechi moja inaonekana kama mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu kama sikuwa tunatarajia sisi wote wenyewe tunataka matokeo na sisi. Basi ndio tunashukuru Mungu kwa leo kwanza.
Mwalimu, nafikiri mabadiliko ambayo waliyafanya kuingiza Molinga yaliwapa kidogo wakati mgumu ma center back wako.
Hapa unajua timu ambayo ikishashinda ni lazima, kama kweli unatafuta kushinda na ulishashindwa, ni lazima uongeze wa striker. Alafu tena sahau huko nyumbani. Ni kama hata na sisi kuna mabadiliko tulifanya tungali tunatoka kuchange room. Kipindi cha kwanza yule mchezaji alifungia goli mbili, alikuwa yuko nje. Ni wakati aliingia ndio akafunga hizo goli mbili. Ni kawaida kwa tukishashinda, kama unashindwa kwa nyumbani ni lazima utie wa striker. Pia basi nafikiri mabadiliko hayo yalifanyika, yalifanikiwa. Lakini goli ya pili kwa kweli ni offside. Ukitizama hata picha ni offside kwa wazi.
Ndio.
Alafu na muda wenyewe ulikuwa ushakwisha, mechi ilikuwa ishakwisha. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku inabidi tukubaliane na ukweli wa mechi, tutizame mbele.
Kwa hiyo kwa sasa focus mwalimu ni kwenye mechi ya robo finali sasa hiyo ambayo mtakuwa nyumbani.
Hiyo nayo tunamtizama, inabidi tuitizame vizuri. Unajua FA kila mtu ana chance yake. FA kuchukua FA sio kama jinsi unaweza kuwa unasema utachukua ligi unaweza ukaanza vile unakuwa na consistency. FA inatokana na ubora, kuna muda mchache tu haiwezekani. Kwa hiyo FA na kama kila timu inakuwa ni 50-50, na ndio maana unaona timu nyingi unakutana hata kubwa ilitoka na timu ndogo, unakutana timu ya mpira ilitoka na division 1 au ya pili, yani FA inakuwa 50-50. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi tumalize chance zetu kule, tutizame asijui cha kesho Mwenyezi Mungu anatuwekea nini.
Asante mwalimu.
Haya sasa.
Subscribe Mwananchi Digital.